Amenizuia sana, sitazuiliwa. Nimekataa hizo madhabahu za kunizuia. Sema naondoka, nabadilika. Kuna watu wameanza kuwa watu wakubwa, wanarejeshewa level zao za kiroho. Nimekutoa mahali adui amekuweka. Kiwango chako sio hicho, hata dhabihu zako sio hizo. Nimekubadilisha leo. We si mtu wa kawaida. Huu uwezo unafanya kazi hapa, usione kama ni kawaida tu. Imegharimu maombi ya usiku mzima na siku kadhaa za kufunga. Chukua baraka zako hapo kwa jina la Yesu. I connect with your blessing now. Hiyo maombi isikuwe ni kelele. I connect in Jesus name because I know my Father. Ninamjua huyu Mungu namuita wewe ni Mungu mkuu. Wale wataamini, hakutakuwa na kifo tena kwa hizo nyumba. Tuendelee. Wewe ni Mungu. Haleluya. Oh. Baba ya. Oh. Come out. Wewe ni Mungu. Come out. Kimbumba. Roho za nyoka. Come out. Oh. Come out kwa watoto. Wewe ni Mungu. Toeni meza hapa nyuma, kuja nyuma ya speaker. Come out now. Come out now. Come out now. Mamlaka. Wewe ni Mungu. Fai kupimana na hiyo speaker. Kama nguo. Come out now. Come out now. Wewe baba ya. Oh. Na. Kuna vitu zinatoka kwa tumbo. Kuna vitu zinatoka zenyewe. Nyosha mikono yako namna hii. Wanakufungua, wanakufungua. Weka mikono yako hivi. Kuna vitu zinatoka. Weka mikono yako namna hii. Zinatoka. Unasikia uzito mkubwa, uzito wa kiroho. Ona ingine inatoka, zinatoka zenyewe. Kuna vitu zinatoka. Wewe ni Mungu. Come out. Wewe baba ni come out watoto. Hey, chilia watoto, fungua kizazi. Wewe, watoto wake ndio kizazi. Wewe ni Mungu. Saidia hapo. Wewe ni Mungu. Wewe imba. Basi hapo hapo. Haki Yesu ni Mungu. Imba hivi. Ni Mungu.
You are free in Jesus' name. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, maisha yangu inabadilika. Sema Bwana Yesu, maisha yangu inabadilika. Kuanzia sasa naingia kwa anga mpya. Sema malango yaliyofungwa ianze kufunguka, ianze kufunguka, ianze kufunguka. Huu mwezi wa tatu utakuwa ni mwezi wa watu kufunguliwa, utakuwa ni biashara za panuka sana, kazi zitaenda mbali, watu wataenda level to level. All your enemies wako chini sasa hivi tunapoongea. Wote wale unajua na wale haujui, wote wako hapa chini saa hii tunaongea. Wote saa hii naona wagaragara. Raundi ya pili ni kukusanya kuweka kwa moto. It's a time to dedicate your enemies wherever they are. Huwa unawajua ama huwajui. Ni masaa ya kuwa dedicate. Somebody say amen. Hiyo mafuta iko kwa mikono yako ndio inafanya kazi namna hiyo, na nimekuongezea ingine ya kiroho kwa jina la Yesu. Nimevaa mavazi ya kukuvusha another level. May you enter to your level in Jesus name. Nobody will defeat you in Jesus name. Njia yako yote haitazuiwa, na atakaye kuzuia napita na kichwa chake kwa jina la Yesu. Tukiwa hivyo tunaweza pita na anybody in Jesus name. Ikiwa nimefungua pesa yako sai na mtu ajaribu kukamata chuma chake kwa moto kwa jina la Yesu. Ikiwa nimetangaza upanuko wa maisha yako, naye Mungu wa mbinguni hawezi kukuacha. Kwa njia uone saa ya dedication hapa. Leo nataka niombee kila sadaka inatolewa hapa. Niombee vizuri. Yaani, I will pray for your offering. Ikafanye kazi ulimwengu wa kiroho. Hatuwezi kuwa tunatoa kwa sadaka na asifanye kazi. Hata kama ni ya kuwa mchawi akufe leo kwa jina la Yesu Kristo. Kama ni ya kupata promotion upate. Au wanaleta mchezo hapo, nitawafuruga kesho by Tuesday wote watakuwa wameondoka kwa jina la Yesu Kristo. In Jesus name. Ikiwa kuna kajirani kako ushago na kanadhani kanaweza pigana na hii mafuta, kajitokeze sasa hivi tukiombea sadaka. Kajitokeze nikiombea sadaka. Ulifunga hiyo jamii yote, hakuna mtoto anaweza inua mwingine. Tutatafuta leo mahali umeweka hao watoto by fire by force. We are going to dedicate our enemies. Don't despair them. Is your aunt, don't despair. Is your uncle, don't despair. The fire of this altar will break their legs. Nitavunja mtu mguu leo na mkono kwa jina la Yesu. Kitabu cha Ezekieli kinasema nimekupatia uwezo, nitamvunja Farao mfalme wa Misri mkono wake. Kuna mikono imeshika biashara zenu, msiendelee. Tumemalizana na wao leo kwa madhabahu kwa jina la Yesu. Kutoka hapa uwe mtu mpya in Jesus mighty name. You will be a different person in Jesus mighty name. Sema Bwana Yesu, niko tayari kusaidiwa na wewe. Sema kutoka leo maombi yangu yafanye kazi in Jesus name. Mwambie tena uni wakinitazama wani. Wacha soprano hiyo uzito. Ufanye kama Lakini tazama tukaifika hapa. Hey, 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 ni cheko, ni cheko kwa watoto. Reach now. Come out now. Hey, naona hapo. Lakini tazama kama hey, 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 hapa, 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 ishia hapo. Hapo. Lakini tazama power ndio inakuja tu. Wacha apige magoti hapo. Hey, power ya madhabahu. Saidia huyo, leta. Nifanye baba, ni kubaya. Funga leso, leta. Kanapigana ni moto kama waya. Shika mkono tu, shika mkono. Lakini tazama, toa kwa mtu, toa kwa mtu vizuri, leta hapa. Unaona vile nateseka. Hey, leo wanapiga nduru. Toka hapo kwa mtu. Nifanye sasa Baba. Hiyo hiyo, pokeeni hiyo. Kuna mwingine hapo, uko na mahitaji. Walete hawa. Slider, leta watu. Weka mtoto chini wewe. Nifanye baba. Hey. Hey, shika huyu. Hey. Hey, uniki. Ni moto hiyo. Hiyo hiyo. Watu. Lakini tazama nini? Hiyo hiyo. Hey, kuna mchezo, enda. Enda kabisa. Tokeni kwa hii mtu ataumia. Enda mama upumzike wewe. Saidia huyo. Lakini tazama. Nyakuni saidia hapo. Funga leso. Kuna mwingine, weka mtoto chini tafadhali. Ina. Leo hakuna kuongea. Moto ndio hiyo. Fungua wazazi wake. Wake baba. Ni moto hiyo. Adui leo hana bahati. Hey, hapa. Hey. Lakini tazama. Songa pale. Wengine uko na mahitaji. Ai ai. Wei moto. Uni. Leo hamuna bahati. Pokea. Uni. Nipate nafasi hapa. Lakini tazama. Ninakuongezea moto. Shika huyo, asitupige. Shika mikono. Shika mikono. Wacha mchezo. Shika. Nifanye baba. Wewe simama pale. Kando. Leo hakuna kuongea, moto ndio hiyo. Kidogo cha Bwana. Wewe ni nifanye baba nifanye. Piga zote hapo. Tunamalizana na wao. Minya. Pokea mamlaka kuanzia leo. Usitishe. Nimekutoa kwa kutishwa, nimekutoa kwa kuonewa. Kuanzia sasa pokea mamlaka. Reach yourself. Pokea mamlaka. Hey, saidia. Nisaidie hapa nisipige. Lakini tazama. Enda pale kijana. Wewe, moto ndio hiyo. Leo ni moto. Wanakunywa moto. Nimejiandaa. Moto ndio hiyo. Moto wewe fungua.